Injili ya Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33, nasoma katika jina la Bwana Yesu. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Wapendwa wanafamilia katika jimbo letu la Kilimanjaro Kati, wa baba na wamama, Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza ninamshukuru Mungu aliyetupa kukutana leo, siku ya mkuu wa jimbo na familia, ambapo hapo awali ilijulikana kama siku ya mkuu wa jimbo na wanawake. Ili kujenga familia imara, huwezi kuwatenga wanaume. Napenda kuchukua fursa hii kushukuru idara ya familia na malezi katika dayosisi yetu kwa kuwa na maono na wazo jema la kuanzisha idara ya wanaume. Maana wapendwa, wanaume ni sehemu ama ni wadau muhimu sana katika ujenzi wa familia imara katika kanisa na jamii. Bila wote wawili, wanaume na wanawake, kushiriki kamilifu katika ujenzi wa familia, ni kama mtu anayetembea kwa mguu mmoja, ama kama wahenga walivyosema, kidole kimoja hakivunji chawa. Lakini wengine wakasema huwezi kuinjika sufuria kwenye mafiga mawili, si ndio ndugu zangu? Ndugu zangu, katika ufunguzi nimeweka kichwa kinachosema jinsi ya kujenga familia imara kiroho na kiuchumi. Ndugu zangu, kujenga familia imara kiroho na kiuchumi kulingana na Biblia kunahitaji kuzingatia mafundisho ya kiroho na kanuni za kifedha zinazopatikana katika maandiko matakatifu, yaani Biblia. Na hapa tunazo njia kadhaa, nitaomba nizitaje na kuzieleza kwa moja. Ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika familia. Kumpa Mungu nini? Nafasi ya kwanza katika familia. Na ndiyo maana Yesu alifundisha umuhimu wa kumweka Mungu kuwa msingi wa maisha. Akasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo mengine yote mnayotafuta mtazidishiwa baada ya kumfanya Mungu namba moja. Kumtanguliza Mungu mbele ni muhimu kwa afya ya kiroho na kiuchumi katika familia. Kuwa na sala ya pamoja, kuanzisha mazoea ya kusali kama ya kuwepo na kama yapo kuyaendeleza kwa bidii. Na Mama Teresa wa Kalkuta alisema, familia inayosali pamoja hukaa pamoja. Familia inayosali pamoja inafanyaje? Hukaa pamoja. Maanake kama haisali pamoja haiwezi kukaa pamoja. Kushiriki katika ibada, kuhudhuria ibada za kanisa na kushiriki katika huduma mbalimbali kulingana na vipawa ambavyo Mungu ameviweka katikati yetu, lakini kuwa mfano wa kiroho, mfano bora wa kiroho, sababu kanisa la Mungu linaanzia nyumbani. Kanisa la Mungu linaanzia nyumbani. Wazazi na walezi kuwa mfano kwa watoto katika kuishi kwa uadilifu na kumcha Mungu. Ninyi mnajua ya kwamba maandiko yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Jambo la pili ni upendo na heshima. Ili kujenga familia imara kiroho na kiuchumi, ni lazima kujengwa katika msingi wa upendo na heshima katika jamii. Biblia inasisitiza umuhimu wa upendo na heshima kati ya wanandoa na kati ya wanafamilia, maana ya watoto, wazazi ama walezi. Katika Waefeso mlango ule wa 5 mstari wa 25, Maandiko yanasema, Paulo anazungumza akisema, enyi waume wapendeni wake zenu kama kumpenda nani? Kama kumpenda Kristo, kama Kristo alivyolipenda kanisa. Lakini akazungumza, enyi wake watiini waume zenu katika kila jambo. Lakini pia Paulo anaagiza katika mlango ule wa 6 wa kitabu cha Waefeso mstari wa kwanza mpaka wa 4, anaagiza kwamba watoto wawatii wazazi, lakini na wazazi wasiwachokoze watoto, lakini wawalee katika nidhamu, katika adabu na maonyo ya Bwana. Ukisoma utaona vizuri jinsi Paulo anavyoelekeza vizuri namna ya kulea katika familia zetu. Lakini jambo la nne ni kuheshimiana, kumuona mwenzako wa thamani kuliko wewe, kuwepo na mawasiliano mazuri na kuheshimu mawazo na hisia za kila mtu katika familia. Baba na mama, kila mtu ana kichwa chake, kila mtu ana mawazo yake, yanaweza yakatofautiana, na usilazimishe yawe sawia, sababu kila mtu ana ubongo wake, lakini lazima kuheshimiana na kupendana. Bwana asifiwe sana. Usitake mawazo yako peke yako ya dominate. Labda sema mimi ni baba, nimeshasema. Hata mama anasema, hata yeye ana kinywa, si ndio ndugu zangu? Au mama anasema mimi nimeshasema basi. Tusikilizane, tukubaliane, na mahali pengine tukubaliane kutokukubaliana. Maana yake wewe unawaza hivi, wewe unawaza hivi, tutafute njia ya katikati ili maisha yaendelee. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tano ni kujali, kujenga upendo wa kushirikiana kwa pamoja, kusaidiana kwa upendo. Anasema Paulo, mambo yote yatendeke kwa upendo. Wakorintho mlango ule wa 16, waraka wa kwanza mstari wa 14, mambo yote yatendeke kwa upendo. Jambo la tatu ni elimu ya fedha kibiblia. Sitazungumza kwa kina sana sababu hapa nafungua tu, lakini nitazungumza kidogo kuhusu elimu ya fedha kibiblia. Bahati mbaya sana katika elimu, naona sasa hivi kuna dalili za taifa kuingia kutoa elimu ya fedha, jambo ambalo namshukuru Mungu sana. Na hata kanisa hatujaingia sana kutoa elimu kuhusu fedha, ingawa tunazihitaji fedha kwa ajili ya maendeleo yetu na kwa ajili ya maendeleo kuanzia ngazi ya familia. Bila fedha, ninyi mnajua mambo yote mengi, hata injili inapelekwa kwa njia ya fedha, ingawa injili ilitolewa bure na Kristo, lakini ili kuifikishia watu lazima watumie fedha. Kwa hiyo Biblia inatoa kanuni nyingi za kifedha ambazo zinaweza kusaidia kujenga familia yenye nguvu kiroho na kiuchumi. Ukweli ni kwamba familia ikipungukiwa na mojawapo, fedha ama maisha bora ya kiuchumi, haiwezi kusonga mbele. Jambo la kwanza tujue kwanza, Mungu hajapiga. Kuna watu wanasema mtu anapenda pesa. Maandiko yanasema hayakatazi kuwa na fedha. Kinachokatazwa, kwani hukatazwi kuwa na pesa. Unachokatazwa ni kupenda pesa. Kuna tofauti ya kupenda pesa na kuwa na fedha. Yaani hapa neno lake ni kusema kwamba fedha zisichukue nafasi ya Mungu kwa namna yoyote. Lakini haina maana usitafute fedha. Usipotafuta fedha utaishije? Utaishije? Sasa namna ya kujenga uchumi imara, kwanza unapaswa kujua ya kwamba Mungu ndiye anayetupa uwezo na nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyosoma maandiko katika kitabu cha Kutoka na Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18. Anasema, bali utamkumbuka Mungu Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa nini anakupa nguvu za kupata utajiri? Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Maanake kuna Na naomba utajiri hapa uelewe kwamba utajiri si pesa tu. Pesa ni sehemu ndogo tu ya utajiri, lakini kuwa na rasilimali, kuwa na nguvu ya uchumi, sababu uchumi kwa kweli ni zile rasilimali ulizonazo. Rasilimali ulizonazo. Unaweza kuwa huna pesa lakini ni tajiri, kwa maana una investments ambazo zinakupa nguvu ya utajiri. Sasa ili kuepuka kujenga njia mojawapo ya kuepuka tatizo la kifedha ni kujiepusha na madeni. Kujiepusha na madeni. Kuna tofauti ya madeni na mikopo. Sio kaondoka kwa sababu mkuu wa jimbo amesema yani usishike mkopo kabisa. Huwezi kuendelea bila kuwa na mikopo, kwa sababu pesa zako mwenyewe hazitoshi kuleta maendeleo ya haraka. Tatizo ni madeni. Mkopo sio deni. Unakuwa deni ukishapitisha tarehe ya kulipa, ndio inakuwa deni. Lakini kama una mkopo wa miaka 10 na miaka 10 haijaisha, bado lile sio deni. Mwanauchumi Dr. Mosha yuko hapa atakubaliana na mimi kwamba deni linakuwa deni baada ya kushindwa kulipa. Kwa hiyo usiondoke hapo useme mimi kweli sigusi tena, mimi ni wa kiroho tu, sigusi mikopo. Ukifanya hivyo utachelewa sana kupata maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Mithali mlango wa 22 mstari wa 7 anasema aliye na deni ni mtumwa wa mwenye kumkopesha. Yaani wewe unakuwa mtumwa wa mtu aliyekukopesha. Unakuwa mtumwa wake. Unakuwa mtumwa pale ambapo umeshashindwa kulipa. Na ndio maana kibiblia, ukisoma Agano la Kale, wale walioshindwa kulipa madeni walifanyika watumwa wao na watoto wao kwa yule mtu anayewadai. Ndivyo ilivyokuwa zamani za kale. Ndivyo ilivyokuwa zamani za kale. Kwa hiyo ni muhimu kuepuka kuishi kwa mikopo isiyo ya lazima na badala yake kutunza fedha vizuri. Ni muhimu kutunza fedha. Tatizo watu wengi tunapenda kutumia fedha, lakini hatupendi kutunza fedha na kuepuka mikopo isiyokuwa ya lazima. Nimesikia hivi karibuni katika vyombo hivi vya mitandao ya kijamii, mama mmoja amechukua mkopo wa kununua simu ya kisasa, hakumjulisha mume wake. Madeni yalipokuja kudaiwa, mke hakukutwa nyumbani, akakutwa mume. Tunaambiwa yule bwana akashambuliwa mpaka uhai wake ukapotea. Si mmesikia wapendwa? Ni wanasema kausha damu, kuna mikopo kausha damu. Na siku hizi mikopo iko kila mahali. Ukifungua simu yako anakuambia kopa mara moja. Na kama huna nidhamu utajikuta unaingia kwenye mtego mbaya na ukaleta madhara kwenye familia. Kwa hiyo ni muhimu sana unapotaka kukopa, unakopa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa hiyo lazima uwe na malengo, na hayo malengo ndio yakupelekee kutafuta nguvu ya kifedha ili kutimiza malengo yako. Ikumbuke kwamba huwezi kupata maendeleo makubwa bila kukopa. Na sisi dayosisi yetu tuna chama cha SACCOS ya dayosisi yetu, na tuna slogan inasema kopa kwa busara, lipa kwa wakati. Kopa kwa busara. Usikope kabla hujajua cha kufanya. Weka mipango kwanza, alafu nenda kakope. Fedha inahitaji nidhamu, na usipokuwa na nidhamu ya fedha unaweza kuwa mtumwa. Na wako watu ambao wamekufa kwa sababu ya kuwa na madeni ambayo yamewafikisha mahali ambapo wengine wamejitoa uhai wao kabisa kwa sababu ya kuwa na mzigo mkubwa wa madeni ambao wanaona haulipiki. Usipokuwa na neema ya Mungu, Mungu akakusaidia na ukapata ushauri mwema, unaweza ukapoteza hata uhai wako. Kuna watu wanaodhani kuwa na fedha ni jambo baya, na nataka kurudia kwamba ukiwa na fedha unaweza kuwa msaada kwa wengine, lakini ukarahisisha maisha yako. Nachotaka kukukumbusha hapa, usipende pesa, lakini uwe na pesa, tena uwe na za kutosha. Bwana asifiwe. Uwe za kutosha kwa ajili ya maisha yako, lakini pia uwe na za kutosha kuwasaidia wengine. Na hapa ndipo tunaposema Wanaume na wanawake tunaunganisha nguvu zetu, tunajenga uchumi wa familia. Na familia ikiwa imara kifedha itakuwa imara pia kiroho kabisa. Na kwa nini tunaunda idara ya wanaume? Tuna vipawa mbalimbali. Si wanaume wote ni wafanya biashara, si wote ni mafundi, sio wote ni wanauchumi, lakini kwa kukaa pamoja tunajenga mawazo ya pamoja ya kukwamuana. Sababu mkwamuo wa kimaisha hauji kwa fedha, lakini unakuja kwa mawazo ya kitaalamu katika eneo hilo. Sababu haiwezekani bila kukutana. Na mimi nakubaliana na wanasaikolojia wanasema ya kwamba tabia yako ulionayo ni wastani wa watu watano unaokaa nao kila siku. Kwa hiyo kama unakaa na watu watano kila siku ambao hawana mawazo ya kiuchumi, uwe na hakika utakuwa na mawazo ya kufanana na wao. Kwa hiyo itakuwa ndio maana tunataka tujenge familia imara, tukae pamoja, tuweke mawazo ya kutuondoa mahali tuliko, tusogee mbele kiuchumi. Lakini jambo lingine la kujenga uchumi ni uaminifu na uadilifu. Uaminifu na uadilifu. Biblia inahimiza kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu. Tunahitaji kufanya kazi kwa uadilifu. Uadilifu ni integrity. Uaminifu na uadilifu. Waefeso sura ya 3:23, Mtume Paulo anasema mtu asiyefanya kazi afanyeje? Mtu asiyetaka kufanya kazi. Kuna tofauti mtu asiyefanya kazi na asiyetaka kufanya kazi. Tutaona pale mbele. Mtu asiyetaka kufanya kazi, yeye ndiyo ambaye maandiko yanasema asile. Kuna tofauti ya kutaka kufanya kazi na kutokufanya kazi. Najua unachokifikiria, kwa wale wasio na uwezo wa kufanya kazi itakuwaje? Lakini habari njema ni hii. Habari njema ni hii. Nataka nikwambie kwamba uko sahihi kabisa unaposema kama siwezi kufanya kazi itakuwaje? Duniani wapare wanasema economically speaking. Economically speaking, yani kuzungumza kiuchumi. Duniani kuna watu wawili, watu wa aina mbili katika uwanja huo wa kiuchumi. Kuna producers na consumers, wazalishaji na watumiaji. Wazalishaji na watumiaji. Sasa unaweza kusema, mkuu wa jimbo unataka kutupeleka wapi? Producers ni wale wanaozalisha mali ama fedha kwenye 20%. Producers utawarudia. Wewe ukipata milioni 10 leo hapa, nakwambia pengine hata kikao hiki hakitafika kule ukaondoka. Si ni kweli? Yaani hujapata milioni 10 sio ghafla kuchukua hizi hapa. Sema mbona mkuu wa jimbo anaongea kirefu sana? Nina mambo mengi ya kufanya. Utapanga safari ya Nairobi, Mtwara, wapi? Hela zitakwisha. Lakini wale producers wanazipata hizo hela, wanaanza kufikiria ninunue shamba wapi? Ni invest wapi? Kwa hiyo pesa zote zitarudi, zitawafuata wale ambao ni producers. Alafu wale ambao tumegawiwa sawa, watawasha hawa bwana wana kitu. Zile hela zetu zote zimewarudia zote. Ni watu wawili tofauti, producers na consumers. Lingine la muhimu katika kujenga uchumi ni kuweka akiba na kupanga bajeti. Kuweka akiba. Akiba ni muhimu sana wanafamilia. Akiba. Waswahili walisema akiba ifanyeje? Haiozi. Haiozi. Weka akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye, lakini kwa ajili ya uwekezaji. Akiba ni nguvu ya kuwekeza, lakini kutimiza mahitaji magumu ya baadaye, mahitaji ya dharura.
Lakini kutoa zaka na sadaka. Biblia inatufundisha umuhimu wa kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kusaidia wengine. Usipate fedha alafu ukasema ni zangu tu. Mungu ana sehemu yake kwa sababu yeye ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Jambo la nne ni malezi ya watoto na nidhamu, ambao wengine wanasema ya kidunia, secular education, lakini pia masuala ya kiroho na maadili. Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa namna gani? Atakapokuwa mzee. Maana lazima tuwekeze kwa watoto toka wakiwa wadogo, hata kwa masuala ya kiuchumi tuwekeze. Kumbukumbu la Torati, Musa aliwaambia Waisraeli mlango wa 6 mstari wa 4 mpaka wa 9 kwamba tuwafundishe watoto wetu kwa bidii kumpenda Mungu na kumtumikia kwa bidii. Sina hakika wanafamilia kama tunatimiza hilo. Tunahangaika tukisema maadili yameporomoka, vijana wetu wameharibika, lakini msingi umejengwa namna gani? Sijui kama mzazi wewe na mimi tulioketi hapa tunawekeza nini kwa watoto wetu. Sijui kama tuna nafasi. Inawezekana tukahangaika upande wa pili wa kiuchumi, labda wa elimu ya kawaida, secular education, lakini tukasahau msingi wa maisha bora ambayo ni maisha ya kiroho. Naombeni wazazi, naombeni wanafamilia, turudi nyuma tuangalie hilo eneo. Ninawaomba sana. Inawezekana watoto wako ni wakubwa tayari, lakini mtoto hakui kwa mzazi wake. Si kweli ndugu zangu? Hata sasa, hata kama umeoa, ameolewa na wajukuu, nafasi yako ya kufundisha bado iko pale pale. Na ndio maana Martin Luther kupitia katekisimu ndogo anasema kila mwenye nyumba awafundishe hivi watu nyumbani kwake. Kila mwenye nyumba. Ni jukumu langu, ni jukumu lako kufundisha. Na mbegu bora ikidondoka kwenye udongo mzuri, uwe na hakika yatatokea matunda mazuri tena yatakayodumu kwa muda mrefu. Lakini pia matendo yetu yafanane kabisa na kile tunachokiamini na kile tunachokifundisha. Tujue, tuhakikishe kama watoto wetu wanamjua Mungu na kumpenda na kumtumikia. Kuhimiza maadili mema. Huwezi kuambia watoto hawana maadili mema wakati hujawafundisha. Pengine wewe mwenyewe huishi maisha ya uadilifu, alafu nataka watoto waishi maisha ya uadilifu. Bila kuishi maisha mema, hata ukijenga uchumi hautasaidia. Ninyi wazee wetu mlioko hapa mna ushahidi. Ziko familia ambazo zimekuwa na utajiri mkubwa tu wa investment na fedha, lakini baada ya mzazi kuondoka na mali zikaondoka zote zikaisha. Na Kiafrika nasema unajua hizi mali zilikuwa upepo wa kwake. Si upepo wa kwake, watoto hawajakuzwa katika lile eneo kiroho wala namna ya kutunza hizo mali. Naomba wanafamilia tushirikiane katika kuhakikisha kwamba familia zetu zinasimama imara. Jambo la mwisho ni kushirikiana katika kazi na maamuzi. Kushirikiana katika kazi na maamuzi. Familia inapaswa kushirikiana katika kufanya maamuzi ya kifedha na pia kusaidiana katika majukumu ya nyumbani na kazi za kila siku. Watoto wanahimizwa kwenye kusoma kwa bidii, jambo zuri. Kusoma kwa bidii ni kutumia ubongo tu. Unahitaji kutumia mikono yako na mwili wako, vyote Mungu anataka uvitumie. Mtoto asome kwa bidii, lakini afanye kazi kwa bidii. Mimi nikwambie, kitakachomtoa kwenye maisha yake sio elimu tu, ni kazi za mikono yake, na hiyo inaanza toka akiwa mdogo. Kama mzazi unakaa kwenye TV kutwa nzima, utegemee ndio kazi ambayo atakayofanya mtoto wako atakapokuwa mtu mzima. Unahitaji kujenga nidhamu ya kazi katika familia yako. Mwisho, familia imara kiroho na kiuchumi ni matokeo ya kuwekwa msingi mzuri wa kiroho kwa kufuata mafundisho ya Biblia.
Kufuata uzoefu wa watu wengine na uzoefu wako binafsi, lakini zaidi sana kuwa na nidhamu katika maisha. Na nidhamu ni kufanya jambo sahihi kila wakati, hata katika wakati ambao hujisikii kufanya jambo hilo. Kufanya jambo sahihi kila wakati, hata wakati ambapo hujisikii kufanya hivyo. Kama kuweka akiba ni jambo sahihi, uweke akiba hata wakati ambapo hujisikii kuweka akiba, unajisikia tu kutumia. Maombi na ibada katika familia ni jambo la muhimu. Kuwa na nidhamu ya ibada na maombi katika familia liyo ni jambo la lazima, iwe unajisikia ama hujisikii. Kwa sababu hiyo ikijijenga kwa muda mrefu itatengeneza tabia njema ambayo itakuletea matunda mema siku za baadaye. Ndio maana mwimbaji alisema, jizoeze moyo wako kufikiri mambo yaliyo mema. Kadri unavyofikiria mambo mema kwa muda wa kutosha, ndivyo utakavyofanya na kutenda mambo mema. Na ukifanya mambo mema kwa muda mrefu, kurudia, utakuwa mtu mwema. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mtu mwema hadondoke mbinguni kama malaika, anatengenezwa. Na unaweza kutengeneza tabia njema, unaweza kutengeneza maisha mema, maisha ya kiroho, maisha ya kiuchumi katika familia, ikiwa utafanya hivyo kwa muda wa kutosha. Na Mungu atujalie tusonge mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiseme kwamba umechelewa. Hakunaga kuchelewa. Mwingine atasema hapa, mkuu wa jimbo, unayosema hayo ni mambo ambayo ungeniambia miaka 20 iliyopita. Umri is just a number. Umri ni namba tu. Lakini nikwambie, maendeleo hayajali namba ya umri ulionayo, yanaangalia matokeo ya unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa umechelewa miaka 70, miaka 60, ukafanya vitu vya miaka 100 yako mbele. Unaweza kabisa ukajua tu. Nikwambie, maarifa ni kama ufunguo. Ni kama ufunguo. Ufunguo ni mdogo, lakini bila ufunguo huingii ndani. Si ndio kweli sana? Si ufunguo ukipotea unahangaika. Basi maarifa ni ufunguo. Ukifungua mlango ukaingia, utakutana na hazina, na hazina hiyo itakutoa maisha yako yote. Na nikwambie, utakufa vizuri. Bwana akubariki na ubariki mkutano wetu. Amen.